Mshangilie Yesu kwa makofi mengi hapo ulipo. Ni ibada ya maombi na maombezi siku ya leo. Kabla ya kufanya vitu vyote, tuipe kipaumbele kwanza taifa letu la Tanzania. Haleluya. Tuliombee taifa. Mungu ameweka huduma hii hapa Dodoma, na kusudi la kanisa kuwepo ni kuombea pia na taifa. Haleluya. Mnajua mambo mengi yanatamkwa kwenye madhabahu hii. Toka tumeanza mambo mengi yametimia, mambo mengi yametokea. Haleluya. Si tunajua eh? Mambo mengi yanazungumzwa hapa huwa yanatokea, na lazima tuyasimamie kwa maombi. Na siku zote Mungu anapoonyesha jambo ni vizuri kulisimamia kwa nini? Kwa maombi. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 29 nadhani 29 anasema jambo lote Mungu akaonyesha ni la nani? Ni la kwako. Kama hajaonyesha ni siri ya nani? Siri ya Mungu. Lakini tuna jukumu la kuliombea nini? Taifa. Siku ya tarehe ya leo ni tarehe 12 nadhani. Tarehe ngapi leo? 12 ya mwezi wa 6 2022. Tunasimama kama kanisa la utimilifu wa Yesu, kama kanisa la The Fullness of Jesus International Church FOJIC, kuomba kuhusu taifa, kuomba kuhusu mtu mmoja mmoja na kuombea viongozi. Haleluya. Na kuanzia sasa hivi mwezi huu, kwa sababu tuko kwenye mwezi wa maombi, Mungu amesema jambo hili, tuko kwenye mwezi wa maombi. Kama tuko kwenye mwezi wa maombi, tutoe siku hata ya leo Jumapili ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 kuomba juu ya taifa letu la Tanzania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha kuiombea sana taifa letu la Tanzania, hasa na mipaka yake na watu wake. Haleluya. Mipaka ya Tanzania. Mipaka, sema mipaka. Tumepakana na nchi kadha wa kadha, si ndio? Tuombee sana mipaka yetu ya Tanzania. Tuiombee sana. Maana kuna wakati shetani anatafuta nafasi ya kuivuruga nchi yetu ya Tanzania. Lakini sisi kama kanisa la utimilifu wa Yesu, basi tutasimama kuomba juu ya taifa letu. Kwa sababu taifa la Tanzania sio mali ya mtu, taifa la Tanzania sio mali ya wachache, taifa la Tanzania ni mali ya kila mmoja aliyoko hapa Tanzania. Kofi. Kuna mpaka upande mmoja. Kuna mpaka upande mmoja wanaingia wavamizi, ambayo ni changamoto kubwa ambayo na litatokea, tuliombee, lakini lisilete madhara. Lisilete nini? Madhara. Mpaka upande mmoja. Lakini Mungu ameniambia tuombee kwa ujumla mipaka yote ya Tanzania kwa mwaka wa 2022 mpaka kwenda 23. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho tumuombee pia rais wetu wa Tanzania. Mnaelewa mwaka jana kwenye mkesha kuna mambo tuliyazungumza, mambo kadhaa yametokea, na sasa hivi tena Mungu anasema tuombe. Tufanyaje? Tuombe. Nini cha kuombea sana? Tuombe Mungu amuongezee hekima. Sema hekima. Sema hekima. Mungu amuongezee hekima. Amuongezee hekima ili anapofanya maamuzi juu ya taifa. Wakati unakumbuka Sulemani anakuwa mfalme, Mungu alimpa hekima. Lakini kuna malikia wa Sheba alitoka kule kuja kupima ile hekima, na alienda kwa ajili ya kujaribu. Sema kujaribu. Hasa kuna watu watatoka nje watakuja Tanzania hapa kujaribu kuangalia rais wa nchi au kiongozi wa nchi anasimamaje kwenye maamuzi na hekima ambayo anaitumia iko vipi, kwa kupima. Kwa hiyo asipokuwa makini tutakuta rasilimali zetu zinaondoka, mambo mengi yanaondoka kwa sababu kuna mbinu za maadui kutoka nje. Kutoka wapi? Kutoka nje. Jambo kwenye hapo hapo kwenye hekima, Mungu pia ampe uwezo wa kupambanua mashauri. Sema mashauri. Kingine tumuombee afya yake. Mama jirani yako tumuombee afya yake. Tuombee afya yake, tuombee afya yake. Najua Mungu ni mwema, atasimama na atatenda. Mungu amuongezee uwezo wa kuongoza vizuri kabisa taifa la Tanzania. Ninajua Mungu ni mwema, najua Mungu atafanya. Jambo lingine pia la kuliombea kwenye baraza la mawaziri, kuna watu ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao na kabisa hawana majibu kwa watu. Mungu anasema kitu kimoja tu, aina ya viongozi ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao kuna mawili: kuondoka kwenye nafasi zao au kuondoka. Unaelewa? Siwezi kuzungumza moja kwa moja hiyo. Kuna changamoto kubwa sana hapo. Mungu ananiambia kabla mwaka hujaisha kuna kitu kitatokea hapo kwenye baraza. Tuliombee sana baraza, tuliombee sana. Najua Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Kuna watu wachache ambao kwenye baraza la mawaziri wachache wanasimama kwa ajili yao na kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Na Mungu ananiambia kitu kimoja, wale ambao wote wanaingia kwenye madaraka wakitumia nguvu za giza, sema nguvu za giza, wanayetumia miungu, sema miungu, hawatakaa kwenye uongozi, hawatakaa kwa muda mrefu kwenye nafasi zao. Kuna kitu kitatokea hapo. Yaani yoyote anakwenda kwa mganga wa kienyeji ili apate nafasi ya uongozi, apate nafasi, ameenda kwa mganga akatoa kabisa, hata dumu. Haleluya. Anatakiwa Mungu wetu atukuzwe, anatakiwa Mungu wetu ainuliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili jambo tuliombee sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumuombee sana rais wetu Tunajua tunampenda na Mungu amsimamie, ampe afya njema, amwongezee hekima na mashauri anayepewa ayasimamie vizuri. Tunajua tutafika. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mkuu sana. Tuzidi kumwamini Mungu, tuzidi kuliombea sana taifa letu la Tanzania na viongozi wote wa taifa letu la Tanzania. Tumwombee rais, tumwombee makamu wa rais, tumwombee waziri mkuu, tumwombee baraza la waziri, tuombee bunge, tuombee na mikoa na wilaya zote za taifa letu la Tanzania. Najua Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mweza wa yote. Unaweza ukasimama hapo ulipo kwa upendo mkuu, kwa upendo mkuu na unayopenda taifa lako.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninasimama kwenye zamu yangu nikiomba juu ya viongozi wote wa taifa hili la Tanzania.
Bwana Yesu, ninasimama kwenye zamu yangu nikiomba juu ya viongozi wote wa taifa hili la Tanzania.
Bwana Yesu, sisi kama kanisa, sisi kama kanisa tunaomba juu ya rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Bwana Yesu, sisi kama kanisa, sisi kama kanisa tunaomba juu ya rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Bwana Yesu, ukamlinde, ukampe afya njema, ukambariki.
Bwana Yesu, ukamlinde, ukampe afya njema, ukambariki.
Bwana Yesu, ile hekima yako iongezeke kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale maamuzi atakayoamua juu ya taifa na namna ya kuiongoza taifa letu la Tanzania ikaambatane na haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukamuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hekima yako itawale kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, ninaomba juu ya makamu wa rais, juu ya makamu wa rais, ukamlinde, ukambariki, Bwana Yesu, ukamsimamie kwa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu, ile hekima yako iongezeke kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale maamuzi atakayoamua juu ya taifa na namna ya kuyaongoza taifa letu Tanzania ikaambatane na haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukamuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hekima yako itawale kwenye maisha kwa jina la Bwana Yesu. Ya makamu wa rais, juu ya makamu wa rais, ukamlinde, ukambariki, Bwana Yesu, ukamsimamie kwa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba juu ya waziri mkuu, Bwana Yesu, mpe afya njema, ukawainue, wakafanye maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba waziri, Bwana Yesu, mpe afya njema, ukawainue, wakafanye yaliyo kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya baraza la mawaziri, wale mawaziri waliosimama kwa usahihi kwenye nafasi zao, wabariki, wainue kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya baraza la mawaziri, wale mawaziri waliosimama kwa usahihi kwenye nafasi zao, wainue kwa jina la Yesu, na wale wasiosimama kwenye nafasi zao, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakumbushe, wakumbushe kusimama kwenye nafasi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la
Na wale wengine wasiosimama kwenye nafasi zao, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakumbushe, wakumbushe kusimama kwenye nafasi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,